Meneja wa kiwanja cha ndege cha Arusha, Mhandisi Elpidi Tesha, amesema kwa sasa ndege zinashindwa kutua majira ya usiku kutokana na uwanja huo kutokuwa na taa za kuongozea ndege kwa majira ya usiku. Mhandisi huyo amesema kwamba kwa kipindi cha mwezi wa 8 ndege zaidi ya 145 kutua kwa siku katika kiwanja hivyo, ambapo kwa kipindi cha mwaka mmoja wana uwezo wa kupata bilioni 1.3 kama mapato kwa mwaka. Akizungumza mara baada ya kukagua uwanja huo wa ndege, naibu waziri wa uchukuzi Atupele Mwakibete, katika mwaka wa fedha ujao kiwanja hicho cha ndege kitafungwa taa ili kuwezesha kiwanja hicho kufanya kazi usiku na mchana.
Naitwa Engineer Elpidi H. Tesha, meneja kiwanja cha ndege cha Arusha. Kama nilivyoeleza pale, tunajenga jengo la kisasa lenye uwezo wa kuchukua watu 355 kwa wakati mmoja. Jengo hilo litakuwa ni zuri sana, litawezesha kuongeza mapato ya mamlaka, lakini pia kuhudumia watalii. Hapo uwanja huu unahudumia watalii wengi, na tunaishukuru serikali kwa kuweza kushirikiana na serikali kujenga hilo jengo. Na kama nilivyoeleza, kuna changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza, hatuna taa za kutua usiku. Kwa hiyo kutokana na maboresho mbalimbali yaliyofanyika katika kiwanja, tutahitaji taa za kutoa usiku ili kiwanja kiweze kutumika katika masaa 24 na pia itaongeza mapato ya kiwanja. Lakini pia kuna barabara ya kuruka ndege kwa jirani sana na miundombinu ya kiwanja. Kwa ile barabara inatakiwa ihamishwe kwa ajili ya kuweza kupata usalama zaidi, pia kuendana na viwango vya kimataifa vya jumuiya ya kimataifa ya ICAO. Gharama yake ni 2.8 billion, lakini kama nilivyosema yatasaidia hasa kwa sababu abiria atakuwa na eneo la uhakika la kukaa na miundombinu itakuwa imejipanga, kwa sababu tutafunga kamera, tutafunga x-ray mashini za kisasa, lakini pia itaongeza kipato na kukuza utalii wetu.
Mpaka sasa mna ndege ngapi za abiria zinazotua?
Kwenye high season, kutokana na juhudi alizofanya Mheshimiwa Rais kupitia Royal Tour tuliweza kupata ndege 145 kwa siku kwenye mwezi wa 7 na wa 8, lakini sasa hivi ni low season, tunapokea mpaka ndege 60. Unaenda vizuri. Kwenye taarifa kama nilivyosema, wakati wa corona mapato yetu ya kiwanja yalikuwa wastani wa milioni 950 lakini kwa mwaka, lakini sasa hivi tulikuwa tumeshapata 1.3 billion. Kwa hiyo mapato yanapanda kwa sababu abiria wameongezeka, hali imeanza kurudi kama ilivyokuwa zamani.
Naitwa Engineer Christopher Sauli, ni msimamizi wa kitengo cha miradi ya maendeleo kutoka TANROADS. Hivi sasa tayari TANROADS tumeshaingia mkataba na mhandisi mshauri kampuni ya UWP Consulting Limited, mkataba utakaochukua miezi 4. Mkataba huu unajumuisha kufanya mapitio ya usanifu wa barabara ya Arusha Kisongo, lakini katika usanifu huo ndipo ambapo tutafanya marekebisho ya kipande cha kilomita 3 ambacho kinapita kwenye uwanja wa Arusha Airport. Tutaishift barabara hii kutoka pale ilipo kwa kiasi cha mita 200 mkono wa kulia kama unatoka Arusha mjini. Mkataba tayari uko kwenye hatua ya utekelezaji. Sasa hivi umeshakamilika kwa 40% ambapo mhandisi mshauri tayari ameshawasilisha inception report. Hivi sasa tunaupitia tu, tukishatoa comments zetu basi ataendelea na kumalizia kazi iliyobaki. Anatarajia kukamilisha kazi hii mwezi wa pili tarehe 20 mwaka 2023. Nashukuru.
Na nimekagua, nimeanza asubuhi kutembelea mamlaka ya udhibiti wa nchi kavu LATRA, nimekwenda TRC na sasa niko kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA. Na kama ambavyo taarifa ya meneja wa kiwanja imeeleza kwamba kiwanja hiki cha Arusha ni miongoni mwa viwanja muhimu muhimu sana katika nchi yetu, hususan katika sekta ya utalii. Na kwa taarifa tulizonazo, kipindi ambacho tunaita ni high season, ndege zilikuwa zinatua kwa miruko ya zaidi ya miruko 150. Tafsiri yake ni kwamba ziara ambayo Mheshimiwa Rais aliifanya hususani Royal Tour kwenda kwenye hifadhi, lakini pia na kuitangaza duniani huko, imeleta matunda chanya sana, na ninyi ni mashahidi na mmeshuhudia. Hata mapato yatokanayo na utalii yameongezeka, na nimepita hata Serengeti jana, Ngorongoro, nimeona magari mengi sana ya utalii. Sasa nini serikali tufanye ili kukiboresha zaidi kiwanja hiki? Kwanza tulianza kuboresha kwa maana ya runway imeboreshwa kama mnavyoona, licha kwamba ina mita 1860 na zinatua ndege aina ya Q400 na ATR 72. Tunatamani zije zitue ndege kubwa zaidi. Sasa haya ni majadiliano ndani ya serikali, hususan kulipata eneo lingine zaidi. Lakini kuhusiana na swala la taa, ili kiwanja kifanye kazi usiku na mchana, na ndio maana niko hapa kwamba tumechukua jambo hili, tunaamini katika mwaka wa fedha ujao kiwanja cha ndege cha Arusha Kitakuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo tutakwenda kufunga taa za kuongozea ndege ili zifanye kazi, kiweze kufanya kazi usiku na mchana. Na kwa maana hiyo miruko ya ndege itaongezeka sana. Lakini pia tumeshuhudia jengo la abiria la kisasa na bora lenye thamani ya zaidi ya bilioni 2 na milioni 800 ambalo pia ni miongoni mwa maeneo ambayo tunaboresha katika kiwanja hiki. Na kwa sasa abiria kinahudumia jengo lililopo kinahudumia abiria wachache, lakini tunaamini baada ya jengo hili litakalokuwa na abiria zaidi ya 350 itakuwa ni mkombozi kwa abiria watakaokuwa kinatumia kiwanja hiki cha ndege cha Arusha.